Muheza imefanya historia kubwa katika ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan hapa Tanga. Miongoni mwa vitu vilivyofanywa ni wanafunzi ambao wameweka uwasilishaji wa masuala mbalimbali mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtia fora katika shughuli hii leo pia amekuwa ni Esther Barua. Yeye ni mwanafunzi wa kidato cha pili Magira Sekondari, shule ya kata, shule ya serikali. Niko na Esther hapa kwa sababu kumekuwepo na maswali ya hapa na pale, watu wakijiuliza inawezekanaje. Esther, habari ya leo?
Nzuri.
Hongera kwa uwasilishaji mzuri.
Asante.
Kuna baadhi ya watu nilikuwa nao wakawa wanasema huyu mtoto atakuwa amesoma shule nzuri sana, Kiingereza kizuri, alafu amemeza data vizuri, alafu anajiamini. Kujiamini kote huku kunatoka wapi, Esther?
Kwanza mimi naweza kusema my confidence inatokea nikiona venye my dad ana struggle. Yani anafanya, yani hajaemployiwa lakini anafanya kibarua ambayo mwisho wa siku atapata ile kiinua mgongo watu wanasema.
Babako anafanya kazi gani?
Yeye anaendesha magari makubwa.
Magari makubwa yanatoka wapi kwenda wapi?
Yanatoka Kenya yanakuja Tanzania ama yanaenda Uganda.
Inamaanisha babako anaendesha yale maroli, sio?
Yes, anaendesha gari malori.
Na mama yako anafanya kazi gani?
Mamangu anauza kanga hizi kanga, alafu ana kiduka kidogo tu, sio kubwa sana ya wholesale lakini ni kidogo tu. Anauza vitu ambazo zinaweza kukidhi watu kama vile nyanya, maunga mauono ya hivi.
Kwa hiyo unataka kutuambia Esther kwamba hawa ndio wamekupa nguvu ya kufanya mambo unayofanya?
Yes, my parents are my strength. Wazazi wangu ndio nguvu yangu. Nikiwaona, yeah, wananipa confidence. Actually my mom pia yuko hapa. Lakini sijamuona akija karibu na mimi, labda anaogopa, wasijua.
Kwanza unajisikiaje kwamba mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unafanya uwasilishaji huo, umemeza data ama takwimu zile vizuri, unaongea kwa kujiamini? Hichi Kiingereza kimetoka wapi? Watu wanakishangaa, Esther.
Tuseme hii ni hard work ya walimu wangu. Hard work ya walimu wangu na my brother, kakangu. Kakangu pia alifanya kazi kubwa kunifanya yani the data, ananitafutia data mtandaoni ya hata pia walimu wangu wananifundisha yani like ongea hivi, fanya hivi. Unajua unaenda kuongea na rais. Nikamwambia yeah, najua sa tuseme wazazi wangu na walimu na kakaangu.
Umejiandaa kwa muda gani kuweka uwasilishaji huu mbele ya Rais na Watanzania wote hapa leo?
Actually siku tatu.
Siku tatu? Imewezekanaje?
Nilikuwa yani namaliza kazi zangu zote. Afu naanza kufanya rehearsal peke yangu chumbani. Naanza kuongea na mito na kitanda na naeka kama madumu. Nasema hao ndo watu sasa. Ngoja niongee, naongea. Afu pia nikishamaliza hapo natoka, naongea na wazazi wangu wananisikiliza. Wananiambia unafanya vizuri. Nikimaliza hapo nikienda shuleni, walimu wananisikiliza, wananicorrect ninapokosea. Mpaka the end of the day leo nimewasilisha and Madam President amependa.
Kwa nini unadhani ulichaguliwa wewe shuleni kuja kuwasilisha na sio mwanafunzi mwingine yote?
Labda kwa sababu I'm the top student.
You are the top student. Okay, unafanya vizuri masomo gani?
Science.
Science.
Yeah.
Ungekuwa ukimaliza masomo yako unapenda kuwa nani?
Nataka niwe surgeon, a doctor surgeon. Nataka ni operate on people na ni save lives kama mother's life, kwa sababu sasa hivi yani naona wazazi wanaojifungua na kufa kufa wengi na watoto. Sasa hiyo inaniumiza na hiyo pia inanipa motisha yani nisome niwe daktari. Alafu pia ukienda hospitalini venye madokta wanahudumia wagonjwa, mi I don't like it. Yani wana majibu ya so.
Wewe unataka kuwa sehemu ya mabadiliko hayo?
Yes, I want, yani nataka ni change kwa sababu ukipita pita mtaani unasikia jamani madaktari sasa hivi sijui kwa sababu wanapata hela kubwa. Sasa mimi sasa nataka ni wa change, niwaambie madaktari sasa hivi wanakuwa wazuri, yani wanatuhudumia tunavyotaka. Mimi sitaki yani wawe na positive yani na negative perceptions.
Naam. Sasa leo ukaomba kwamba ukikuwa ungependa kuwa kwenye nafasi ya rais ile pale, wewe kwa nafasi yako hapa umejisikiaje kukaa kwenye kiti cha rais? Anakaa yeye mwenyewe lakini wewe umekaa leo.
Actually ni feeling ambayo ni amazing. Ambayo natamani sasa hivi nirudi tena nikae. Hata najuta kuamka, bora ningeganda pale pale. Najuta hata kuamka. It was amazing. Alafu akani, yeah, hugging at actually the hugging. And aliniuliza maswali pale, then
Amekuuliza nini rais?
Aliniuliza umesoma shule ya kata au nini? Akaniuliza ukitaka kuwa mkubwa unataka kuwa nani? Then I answered. Akapenda.
Amekwambia nini cha kukusisitiza katika masomo yako na maisha yako?
Actually hajaniambia chochote.
Unaambia nini sasa vijana wenzako walioko shule ambao nafasi kama hii hawezi kuipata, sio kila mmoja anaipata. Wewe umefanikisha, umeonyesha uwezo mkubwa na watu sasa hivi kote wanakuzungumza wewe.
Yaani mimi nawaambia msiogope mtu yoyote. Yaani don't fear anybody. Yaani wewe mindset yako inavyokuambia useme kitu, sema, yani be open. Kwa sababu ukimwogopa mtu ukisema ha nikiongea hivi atanicheka, nikifanya hivi ha huyu atanisodoa. Kwenye maisha kuna mtu kukuchamba kweli, kukwambia wewe umefanya vibaya. Wewe weka moyoni useme nashukuru, ila mimi kwa upande wangu nimefanya vizuri. So mimi na advise, don't fear anyone, believe on yourself. Jiamini ni the most important thing, ni kujiamini. If you are confident utafanya anything. Alafu God fearing, ombeni, yani pray to God, ombeni, yani muombeni Mungu sana. I believe in God, yeye ndo ameniwezesha nikafanya hivi, so pia vijana wenzangu pia wa believe in God.
Wewe ni mtoto wangapi nyumbani kwenu?
The third one, mtoto wa tatu.
Watatu. Mpo wangapi?
Tupo wanne, the last born alikufa.
Okay, pole sana.
Asante.
Sasa kwa kumalizia, hichi ambacho kimeonekana hapa kwa leo kinakupa chachu gani ya kuendelea na maisha yako ya shule, na kweli ungependa kuwa rais kama ulivyosema?
Yeah, I want to be the president because ile feeling ya ile kiti nataka niirudie tena nikalie ile kiti, yani nataka niende nikaikalia, na najua one day one time when I reach 45 years, kwa sababu mkataba sijui ya Tanzania ndio inasema if you wanna be a president 41, yeah, 41 nitagombea.
Miaka 41 naweza kugombea. Tunakutakia kila la heri sana.
Thank you.